Hii ni njia rahisi ya haraka ya kuondoa background kwenye picha ambayo huenda picha yako ni ya jinsia ya kike na ina nywele nyingi. Watu wengi wamekuwa ikiwapa wakati mgumu sana katika kuondoa picha ambayo ina nywele nyingi ama picha ya jinsia ya kike. Sasa inakuwa inawawia vigumu sana kuvua background. Kwa njia hii ambayo nitakuonyesha leo kwa kutumia program ya Photoshop CC 2023 kwa kutumia tools ya Polygonal Lasso tool, na wengi wamekuwa wakitumia ya selection tool, lakini pia wengine wakitumia ya penseli na tools zingine ambazo zimetumika kwa kutoa background. Lakini mimi leo nitakufundisha ama kukuelekeza namna ya kutoa background kwa kutumia hii tool ya Polygonal Lasso. Sasa utaingiza picha yako kwenye program, kisha utakapoingiza picha yako kwenye program utakuja moja kwa moja utakuja kwenye tool, hii tool hapa ya Polygonal Lasso, then utachukua na ukipoint utaona kazi yake, lakini utakuja utachora pembezoni mwa picha yako. Utachora pembezoni mwa picha yako kuhakikisha kwamba subject wako anakuwa ndani ya selection yako ambayo umeiruhusu. Unaichora tu vizuri awe ndani ya selection yako, hakikisha kwamba imekuwa ndani ya subject wako. Ukishamaliza kuchora utaona imekuwa selected, subject yako imekuwa selected. Then utakuja hapa juu kwenye function ya tools yako hii, utakuja utaselect select and mask. Then mara baada ya kuselect hapo, utakuja itakuletea kwenye properties, itakupeleka kwenye properties. Hakikisha kwenye opacity hapa inakuwa 100%, then kwenye reduce hapa inakuwa 0, kwenye smooth inakuwa 0, kwenye contrast pia inakuwa ni 0. Unaiacha jinsi ilivyo, then unarudi select subject, una select subject wako, afu unasubiri program ina process, then program itaondoa background yenyewe kwenye subject wako. Utaona hapo kwamba program ishaondoa, imekwisha kuondoa background. Utakuja kwenye refine hair hapo, ukiclick refine hair utaona kabisa kuna impact imetokea kwamba kuna rangi nyeupe nyuma ya nywele. Kwa hiyo ukirefine kwenye hair hapa, automatic program itaondoa ile rangi nyeupe ambayo ipo nyuma ya nywele. Kwa hapo unakuwa tayari umevua background kwenye picha yako, then unarudi unabonyeza okay kwenye property, then utaona picha yako ime be transparent. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye chini ya background, then uta create new layer. Hii new layer utatumia ku create color. Utakuja kwenye solid color hapo, then uta select color ambayo unaitaka. Utaona kwamba picha yako imevuliwa background ikiwa imebaki na nywele halisi ama uhalisia wake. Kwa kupitia hii njia utakuwa umeweza kuvua background kwenye programu ya Photoshop ya CC 2023 bila tatizo lolote, na picha yako ikawa clear kabisa.